Familia za kurandaranda mitaani huwa ni watu wa mwisho kabisa kuangaziwa wanavyoadhimisha sherehe mbalimbali ikiwemo Krismasi. Wao kwa mara nyingi husubiri kuletewa chakula ambacho tayari kimepikwa na wahisani. Lakini leo tumekutana na kundi la familia ya mitaani ambalo linajiandalia mlo wao wanaoita Meda, yaani kumaanisha kuwa wamechanganya kila kitu kwa pamoja, na hivyo ndivyo walivyofanikisha siku hii ya leo.
Ni siku ya Krismasi na kama ilivyo ada, kila mtu leo amekuwa na pilikapilika za kuhakikisha kuwa siku yake imefana. Na kwa familia za kurandaranda mitaani ni nadra kwao kuwa na shamra shamra, hususan wakati kama huu. Lakini leo ni siku tofauti hapa Pumwani. Tabasamu walizonazo ni ishara tosha kuwa ni siku ambayo hawakuilalia, lakini wameiamkia. Peter Mweke ambaye alikuwa mmoja wao miaka ya nyuma iliyopita amewatunuku. Tofauti na ilivyo kawaida, watu wengi hununulia familia zinazorandaranda mitaani chakula ambacho tayari kimepikwa, lakini Mweke amewanunulia bidhaa wajipikie wenyewe, na hii ni njia moja ya kuwafanya wachangamke.
Kuna kama sahii hao wako level ni ile tuna polish. Hii ni level ya kupolish tu, ni kidogo tu hivi mtu amereform unapatia nyumba.
Kwa ushirikiano, kila mmoja anajua anachotakiwa kufanya, manake mchango wako usipoonekana, basi pia mlo utaonea paa.
Tukianza kupika hii jeshi, kuna mwenye anakuja na maji, kuna mwenye atapika, na kuna mwenye ataleta chumvi, na kuna mwenye atagawa, na kuna mwenye ataleta meda. Meda ni kitu tunaweka, tunakula wote poa juu tunapendana.
Tutaki kupika tukule, atushukuru Mwenyezi Mungu tu, siku imeisha.
Mikebe ndio inayotumika hapa kama sufuria. Hii ni mbinu moja ya kujishughulisha. Chapati ni moja ya chakula kinachotayarishwa leo. Kulingana nao, wana ujuzi wa kupika kwa kusomea kutoka kwa wenzao wanavyopika.
Tunapataka mara moja kwa mwezi jo, hii kitu weka kuweka jo.
Haya ni mafuta ambayo huwa wanayahifadhi na leo yanawafaa. Kweli akiba haiozi. Moto unawashwa kutumia makaratasi ya plastiki na mikebe waliookota. Kulingana nao, wamekuwa wakipitia changamoto nyingi na ombi lao kwa serikali.
Gava iangalie pande ya kitambulisho. Ukienda kitambulisho utaambiwa endea mamako. Na by the way, wewe ni wa street, una mzazi.
Serikali iangalie masafara sana jo, masafara wana matalent sana.
Chakula kinasubiriwa kwa hamu. Wengine wanalazimika kuwatumbuiza wenzao huku wakichochea moto kwa kuni za karatasi.
Bali nipe moyo safi, sije kujisahau, kosa pepo niende ahera.
Watu wengi hasa jijini na kwenye miji mbalimbali huwa na woga sana wakiwaona watoto au familia za kurandaranda mitaani wakitembea au kuwaomba pesa.
Na watu si wabaya venye unafikiria, just listen. Mtoto akikuomba pesa kwa barabara usikimbilie kumpea, hebu msikize kidogo, anaweza kuwa ni mtoto wa jirani yako.
Baada ya dakika chache za kusubiri, chakula kimeiva na boksi ndilo linalotumika kama sinia kupakua chakula. Chakula kimepakuliwa na kila mtu anatetea tumbo lake.
Na kulingana nao, chakula hiki kinajulikana kama Meda, kumaanisha kuwa ni mchanganyiko wa kila kitu, na hivi ndivyo wanavyosherehekea siku yao ya Krismasi. Halima Gongo, NTV, Nairobi.